Tunazo taarifa za uwepo wa ugonjwa wa Ebola katika nchi jirani ya Uganda. Taarifa hizo sio siri, zilishatangazwa na vyombo mbalimbali vya kitaifa na serikali ya Uganda imekiri kwamba ugonjwa upo ndani ya mipaka yao. Na sisi kama wananchi wa wilaya ya Kyerwa mkoa wa Kagera tunapakana na nchi hii jirani ya Uganda. Kwanza niwahakikishie kwamba kimsingi hatua za msingi za kujikinga au kutambua ugonjwa huu zimechukuliwa katika maeneo yetu yote ya mipaka rasmi ikiwemo eneo la Murongo. Sasa hivi mtu yote anayeingia Murongo lazima akaguliwe, achunguzwe ili kubainisha kama ana viashiria vya ugonjwa huu. Lengo hili ni kuhakikisha kwamba tuko salama. Lakini pia wako madaktari wapata mafunzo ya jinsi gani ya kukabiliana na watu watakao na dalili za ugonjwa huu. Lakini hiyo itakuwa haina maana kama sisi wananchi hatutachukua hatua za makusudi za kujilinda sisi wenyewe kutopata maambukizi hayo kwa kuzingatia taratibu za afya, lakini pia kuwa na uwezo wa kutoa taarifa pale tutabaini kwamba wako miongoni mwetu watu ambao wana dalili ambazo zinafanana na ugonjwa huu, ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa kabla ugonjwa huu hujaenda mbali. Kwa hiyo ni la kwetu sisi moja mmoja katika kaya zetu, katika maeneo yetu ya vijiji na vitongoji na kata, kuhakikisha kwamba sisi huko mpakani tutoe mchango mkubwa wa kulinda nchi yetu isije kapata janga hili. Tunafahamu, tumeona hatujawahi kupata janga hili, tunaombea Mungu tusilipate. Tunaona maeneo ambayo yalipata janga hili madhara yake ni makubwa, ugonjwa huu unaenea kwa haraka na udhibiti wake unachukua muda mrefu na madhara yake yanakuwa ni makubwa sana. Kwa ndio maana kama taifa, kama mkoa tunasema haya, tunataka tuchukue hatua za makusudi za dharura kuhakikisha kwamba hatuingii katika changamoto hiyo. Na sisi watu wa Kyerwa hapa tunayo fursa ya kuisaidia nchi yetu, mkoa wetu, tusiingie katika hilo janga kama tutazingatia taratibu za afya za kujikinga na magonjwa ikiwemo ugonjwa huu wa Ebola. Lakini pale ambapo itakuwa kuna dalili zozote zile, basi tutoe taarifa hizi kwa uharaka unaokusudiwa ili mamlaka na watu walioandaliwa kufanya kazi ya kuihami mkoa waweze kuchukua hatua stahiki. Wakati nakuja hapa nimefanya mtendaji alikuwa ananipa mkono, sikuupokea, na sio kwa sababu sitambui umuhimu wa kiongozi, lakini nataka kumuonyesha kwamba tupo katika hatua mahususi za kukabiliana na ugonjwa wa Ebola, na mojawapo ya jambo muhimu sana ni kupunguza contamination, sababu hatusina uhakika kama mimi ni salama au wewe uko salama. Kwa hiyo lazima tutapoongea kuchukua hatua, tutapotoa elimu ya kuchukua hatua, tusitoe ile elimu kwa maneno, tuitoe ile elimu kwa vitendo. Sasa sisi kama tumepewa dhamana ya kutoa elimu hii, haiwezi kuwa naambia wananchi kule kijijini msipeane mikono wakati wewe mwenyewe ndio wa kwanza kutoa mkono. Sasa hili lieleweke kwamba sio dhamira mbaya, ni dhamira ya kutaka kujihami. Lakini la pili ni kufanya yale mambo yote ya msingi ya usafi unaohitajika, lakini pia masuala yale yote yanahitajika, kwa mfano kutokula nyama ambazo ya mizoga, kutokwenda kuzika watu waliokuwa na dalili au waliokufa kwa magonjwa ambayo hayafahamiki, ambayo hayajashika na hospitali. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo wananchi wetu lazima wayaelewe, kwa sababu katika hali ya kawaida tumezoea kuishi kidesturi, na tunapoishi kidesturi tuna overlook masuala yale ya usalama. Kwa hilo kubwa tumepewa dhamana hii kama viongozi wako eneo hili la mpakani, basi tuongoze kwa dira sahihi ya elimu na vitendo kwa ajili ili wananchi wetu waweze kukopi kutoka kwetu sisi viongozi. Tukifanya ndivyo sivyo, tutakuwa hatupeleki ujumbe sahihi kwa watu ambao tunawasimamia.